Na saa hiyo iko kwa wiki hii, na wiki hii inaisha leo, na ikiisha tunaingia wiki nyingine. Kwa hivyo kama hutafanya baraka leo kwa saa inayofuata, utakuwa umepoteza baraka ya siku ya leo, na utakuwa umepoteza baraka ya wiki hii, na utakuwa unapoteza baraka mwezi huu. Tunarudi hapa mwezi huu, utakuja mwezi ujao. Good. Kwa hivyo sasa inaonyesha kwamba kama hutapata baraka Chanzuki leo, mwezi huu utapita bila kubarikiwa. Siku hii itapita bila kubarikiwa. Saa yako itapita bila wewe kubarikiwa, na mwaka huu utapita bila kubarikiwa. Ama tunarudi hapa Chanzuki mwelekeo huu. Basi unaona, hata siku na saa moja ya leo itaamua mambo ya mwaka huu wote. Sasa tumeambiwa saa 10 na 24 zinatengeneza siku moja, sio? Kitu gani kinatengeneza saa moja? Inaitwa dakika. Dakika ngapi zinatengeneza saa moja? 60. Kwa hivyo kila dakika kwa saa moja ina umuhimu. Kuanzia dakika ya kwanza, tunaposema saa 6 tunaanza dakika ya kwanza, ya pili, mpaka zipite dakika 60 tunaingia saa 7. Sasa ni saa ngapi? Nataka kujua ni saa ngapi ndio nifanye kazi yangu na wote. Sasa 11. Saa 12. Kwa mwaka huu sasa ni hiyo siku, na siku yetu ni leo. Na wewe kama umechoka uende nyumbani, kwa sababu sasa siwezi kuacha kufundisha ati kwa sababu wewe unataka kwenda kwako. Ukitaka kwenda kwako uende kwako, kwa sababu nafanya kazi ya Mungu wangu. Atanidai ulipoenda Chanzuki ulihubiri ama ulifanya nini? Na wewe kama unataka kwenda ufanye nini? Uende. Lazima nifundishe maneno Mungu amenituma nifundishe hapa Chanzuki. Nimalize. Wewe kama unataka kusikiza, enda. Kwa sababu hii ni darasa, sikulazimishi. Bwana asifiwe. Sasa kuanzia saa 12 inafaa by saa 1 iwe nimemaliza baraka, niwe nimeufundisha. Hii saa ikipita tuingie saa 3 usiku, utanipata hapa? Ninyi mtakuwa hapa saa 3. Kwa hiyo saa hii ni muhimu, sio? Ni saa na dakika yako utaombewa, na ikipita mwaka huu wote umepita, utakuwa umeenda hasara. Watu wengine ambao watakuwa hapo kwa baraka, hiyo saa na dakika hiyo utakuwa umeenda hasara. Kwa hivyo kuna dakika ambayo wewe Mungu amekupangia ni dakika gani kwa saa ngapi utaombewa. Hiyo dakika ikikupita, hakuna dakika nyingine utapata, ni hiyo moja. So dakika ile ambayo imepita na hukufanya chochote, hukuimba kuanzia asubuhi, umeenda hasara. Okay, dakika iko na kitu ingine chini yake inatengeneza dakika. Inatoka nini?
Sekunde.
Sekunde. Ziko ngapi? Kwa dakika. Zingine sekunde ikupita, unaweza kuifuata. Kwa hivyo hiyo sekunde pia, wakati dakika inaingia, inaingia na sekunde yake. Kuna Mungu amepanga vile dakika utaombewa na sekunde yake, na kwa siku hii, na kwa wiki hii, na kwa mwezi huu, na kwa mwaka huu. Sasa ukipita hiyo, kwisha. Hakuna tena siku yako hiyo. Amen. Amen. Sasa tena. Sasa mshaelewa dakika ya leo ni muhimu. Siku ya leo ukipita bila kubarikiwa, hakuna siku nyingine tena. Utangojea baraka ya mje uende huko Luanda ama utafute Nineve ama uende Nairobi, ndio sasa utabarikiwa. Lakini ukipita hii ya Chanzuki, kwa sababu kuna haraka, wewe uende. Kwa sababu pia mimi siwezi kuanza tu nitoke tu na mafuta na niambie nyinyi nyote, oh, kuja nipige magoti niwawekee mafuta. Wanafanya hivyo kweli? Bebahe, nole chichukule mnyumba, wenange oleka walazi shuze, kawe tayari kulie. Kwa hiyo mimi nafanya kazi yangu, natayarisha roho ili mahali baraka itaingia, ipate kama kuna misumari kwa barabara ama kuna nini kwa barabara, ipate imeshatoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nani anaweza kunisomea Yohane, James 3, James 3 mstari wa 13, mstari wa 13 hadi mstari wa 18. Nani amepata? James 3 mstari.